Leo tupo live kupitia YouTube channel ya Habari Maalum TV, lakini pia unaweza ukatupata kupitia YouTube channel ya Maternity Africa, na tunachokiangazia ni kuhusiana na nini cha kufanya baada ya mama kujifungua. Muuguzi na mkunga tupo naye hapa, anaitwa Anna Manawa, na tunaangalia hili swala. Kwa mtoto inakuwaje? Ni mambo gani ambayo anatakiwa kuweza kuhakikisha kwamba yaani huyu mama anaweza kuhakikisha kwamba kwa mtoto wake anakuwa vizuri baada ya kujifungua?
Asante. Sana sana tunachosema lazima mama ahakikishe yeye mwenyewe, kwa sababu tunasema kwamba mama ndo daktari wa kwanza wa mtoto, kwamba yeye ataligundua tatizo kabla hata ya mimi, kwa sababu yeye ndo mtu ambaye anakaa naye muda mrefu. Viko vitu vingi sana vya muhimu ambavyo mama lazima avitambue, kwamba ukiachana tu na habari za chanjo, lakini afya ya mtoto kwa ujumla, kuna vitu ambavyo ukiviona mama akiviona kwa mtoto ajue kwamba hii ni dalili mojawapo ya hatari ambayo inaweza ikawa sio kiashiria kizuri. Kwa hiyo lazima kama yuko hospitali anaweza kumuona muuguzi au akamuona daktari au akamuona mhudumu yoyote wa afya ambaye anaweza kumsaidia. Lakini kama yuko nyumbani anashauriwa basi afike kituo cha karibu ambacho kiko karibu na yeye. Kwa mfano, mtoto hawezi kunyonya. Mtoto asipoweza kunyonya, si unajua hawezi kula chochote. Ni tofauti na mtu mzima kwamba anakula kwa kujisikia. Lakini mtoto asipoweza kunyonya, kwamba tunategemea sukari itashuka, na sukari ikishashuka tutampoteza yule mtoto. Lakini pia utajuaje kama mtoto wako amenyonya na kushiba? Ndio maana tunashauri kwamba kwanza mtoto akinyonya na kushiba, hata ile hali ya kulialia tu itapungua. Lakini mwingine anaweza kaa anakaa na mtoto, mtoto ni muda wote tu ni analia. Akikaa kidogo mtoto akiguswa hivi mtoto ni analia kwa sababu ya njaa ya kutokushiba, na hawezi kuzungumza. Ina maana tunasema defense mechanism yake ni kulia, kwamba atakapolia lazima aashirie kwamba kuna kitu kinamtatiza. Aha. Lakini pia mtoto anayelala muda mrefu, ni kweli mtoto yeye ni wa usingizi sawa, tunakubali, lakini akilala muda mrefu sana pia ni hatari. Huenda labda anaumwa na kuzungumza ni ngumu, kwamba tunatarajia hata kama mtoto amelala basi asipitilize sana zaidi ya masaa 2, kwa sababu mama kama mama anatakiwa angalau kila baada ya masaa 2, hata kama mtoto amelala amwamshe na kumnyonyesha. Amelala ni saa 1, unajua baada ya masaa 2 itakuwa labda ni saa 3, amsha mtoto hata kama amelala, mweke kwenye nyonyo, anyonye vizuri, mbadilishe. Lakini pia muda mwingine mtoto atakapokuwa mbichi muda wote anaweza kupelekea lile joto lake kushuka. Kwamba sana sana hii imekuwa ni changamoto kwa mikoa hii ya Arusha, kwamba kama umesha kusikia kwamba watoto wa umri wa kuanzia anapozaliwa mpaka mwaka mmoja ni wako kwenye hatari sana ya kupoteza maisha. Na vitu vikuu vitatu ambavyo mara nyingi sana ndio huwa vinapelekea watoto kupoteza maisha. Cha kwanza huwa ni kushuka kwa sukari, kwamba amekaa hajala, hujui. Sukari inashuka, sukari inashuka, mwishowe mtoto anaweza kaendelea kwenye kupoteza maisha. Lakini pia joto la mwili. Joto la mwili linashuka kwa kiasi kwamba kwa baridi iliyoko Arusha ni kweli tunawakava watoto kwa nguo nyingi sana. Kwamba unaona sasa kuna baridi kwa hiyo nitamfunika mtoto na kanga, blanketi hivyo. Lakini kwamba yule mtoto joto litakapozidi sana ata sweat. Kwamba akisha sweat yale ni maji sasa yanakuwa mwilini, ina maana ni baridi inaanza kumuingia tena, sio joto. Sio joto tena, ina maana ni baridi inakuwa inamjaa. Kwa hiyo tunashauri angalau basi kama sasa hivi kuna hali ya baridi, mimi ukiniangalia nimevaa nguo hizi mbili. Ina maana mtoto wangu atahitaji moja extra. Kwa hiyo mimi nitakavyovaa hizi mbili na yeye nikamvalisha mbili kama mimi nilivyovaa, yeye ili aweze ku maintain ile hali ya joto lazima nimuongezee moja extra. Hapo ndo utajua kabisa kwamba. Lakini ukijiona wewe umevaa moja, ujue basi yeye anahitaji mbili. Wewe ukivaa mbili yeye anahitaji tatu. Utakavyovaa tatu yeye atahitaji nne zaidi, kwa sababu yeye yuko kwenye uwezo wa kupoteza joto kwa haraka zaidi kuliko mtu mzima.
Okay. Sawa. Maswali yako ni kupitia 0755 44 22 99, na naomba tuanze na maswali kutoka kwa msikilizaji. Wakati huo huo tunaweza tukaendelea kupokea maswali yako kama ulikuwa bado haujauliza. Muda ukituruhusu maswali yako yatajibiwa vizuri kabisa. Wewe hapa kaandika sasa, mimi na swali, nimechelewa kuweza kufungua redio. Mimi naomba mniambie, mama aliyejifungua anaruhusiwa kuweza kufanya tendo la ndoa baada ya muda gani?
Nadhani nilishalijibu.
Ndio maana amechelewa sasa anataka umjibu.
Sawa, tunasema basi angalau usiwahi sana, usichelewe sana, japo ni haki ya baba.
Sasa la huyu msikilizaji ambaye ameuliza, anasema kwamba yeye amechelewa kuweza kufungua redio. Anasema naomba tumwambie mama aliyejifungua anaruhusiwa kuweza kufanya tendo la ndoa baada ya muda gani?
Tunasema kuna watu tunasema watu familia zimetofautiana, wanaume wametofautiana. Mwingine atataka tu pale damu itakapokauka tu, japo kwa sababu ni haki yake pia, lakini tunasema basi angalau zile 42 zipite. Yani zile wiki 6 angalau tunajua kwamba mama atakuwa amesharudi kawaida, yani na mwili utakuwa umesharudi kawaida. Kama ilitokea amepata kidonda kitakuwa kimepona na hakutakuwa na maumivu ya aina yoyote ile. Zile siku 42, yani wiki 6 tangu alipojifungua.
Okay. Kwa hiyo ni siku 42.
42 au wiki 6. Lakini sasa ikitokea kuna mwanaume mwingine si muelewa, yani watu wengine si waelewa.
Haijalishi amejifungua kwa operation au
Haijalishi kwa operation, haijalishi amejifungua kawaida.
okay. Sawa. Huyu hapa kauliza anasema kwamba je, kama mimi kama mume sitaki mama aweze kutumia njia ya mpango kwa kuweza kutumia dawa, kwani ina ulazima?
Kutumia uzazi wa mpango kwanza, sio lazima njia ya uzazi wa mpango iwe ni yani kitu kinachowekwa mwilini, kwamba tunasema kama njiti au vitanzi. Ziko njia za uzazi wa mpango nyingi za aina mbalimbali. Kuna ambayo sio lazima, yani kwamba kuna kitu kama kalenda kwamba unasoma zile tarehe zako, lakini kuna kama condom utaitumia wakati tu wa tendo. Lakini pia kama ulifunga, umeshapata watoto wengi, kuna njia ya kufunga. Lakini pia kuna njia kama hiyo ya njiti, vitanzi, unaweza kutumia pia. Lakini kama huhitaji kuweka chochote, kuna njia ya kalenda unaweza kuitumia, kuna njia ya condom unaweza kuitumia. Japo ni wachache sana sasa ambao ni waelewa. Kwa mfano, watu wanasema mtu mmeoana, tunashauri sana kutumia condom, lakini bado kwa uelewa wa Tanzania umekuwa ni mdogo sana kwa utumiaji wa condom.
Sawa. Kwenye maswali hapa kaandika sema anaitwa Elisha, sema anauliza je, mwanamke akiwa amejifungua mtoto anatakiwa anyonye kwa muda gani? Sawa. Tunamsaidiaje? Anasema je, yeye anaitwa Elisha, anasema anauliza je, mwanamke akiwa amejifungua mtoto anatakiwa anyonyeshe kwa muda gani?
Kwanza tunasema mama atakapojifungua mtoto anatakiwa anyonye miezi 6 mfululizo bila kula chakula chochote kile, kwa sababu maziwa ya mama kwanza ndio yenye kirutubisho. Maziwa ya mama yanaweza kuact kama dawa kwa mtoto na yanaweza kawa ni kinga tosha kwa mtoto, kwamba kupitia maziwa ya mama inaweza kufanya mtoto asipate magonjwa ya aina yoyote ile. Lakini pia ukiacha ile miezi 6 ya mwanzo, kuna ambao wananyonyesha mpaka mwaka 1.5 mpaka miaka 2. Yaani mpaka miaka 2.
Na hivi kuna ukweli kwamba watoto wa aina hiyo huwaga yani wapo vizuri sana darasani,
Yes. Ndiyo, ni ukweli kabisa. Ni ukweli kabisa kabisa.
anayenyonyeshwa kwa muda mrefu?
Yeah. Kwa sababu kwanza anapata virutubisho vyote. Akili inakuwa imekoma, akili imejengeka haswa. Ndio maana tunashauri angalau, lakini pia cha muhimu zaidi cha kwanza ni yale maziwa ya kwanza. Yaani kwamba kwa ile atakavyojifungua. Nadhani jamii nyingi inajua kwamba maziwa ya kwanza yale mama atakajifungua tu maziwa ya kwanza, wengi wanazungumza kwamba ni maziwa machafu, kwa sababu ukiangalia kiuhalisia yanakuwa yana rangi kama ya njano, kama siagi. Na yale ndio maziwa mazuri yenye kinga, yenye virutubisho vyote. Lakini jamii yetu unakuta mama kabisa anayakamua yale maziwa pembeni. Anasema yale ni machafu, mtoto akijua mara ataharisha, mtoto ataumwa, lakini si kweli. Kinachotakiwa ni kumpa yale maziwa yote, ayanywe yote, yaishe. Ukibadilisha tu ziwa kama ni la kulia la kushoto, yakaisha yote. Ndio kinachotakiwa sana sana.
Okay. Sawa, kwa elimu zaidi
Kwa elimu zaidi, kwa ushauri zaidi, kama unapitia changamoto yoyote kuhusu labda unyonyeshaji, uzazi wa mpango, unaweza kufika pale Kivulini Maternity Africa kukutana na mhudumu wetu wa afya, mtaalam zaidi, atakuona, atakushauri zaidi namna ya kufanya. Karibuni sana.
mwingine kauliza anasema kwamba eti samahani, mimi naomba kuuliza kwamba kwa nini siku ya kwanza unaenda na mmeo, je, ina ulazima yaani kwenda clinic?
Ya, ndiyo, ina ulazima sana kwenda kliniki ukiwa mjamzito, lakini pia baada ya kujifungua. Tunasema kwamba akili ina tabia kuchoka, kwamba tukifika pale tutakutana na mhudumu wa afya atatushauri. Akinishauri mimi, akamshauri na mwenzi wangu kwamba viko vitu ambavyo mimi ninaweza nikavisahau, lakini mwenzi wangu kwa sababu tulipata wote elimu kwa pamoja, yeye akavikumbuka na kuendelea kukumbushana. Kwa mfano, tunashauri pia wakati wa kuanza kliniki baba aje na mama. Ukiachilia mbali elimu, lakini pia tunapima. Kuna vipimo ambavyo vitahitajika mama pamoja na baba kwa ajili ya kuangalia afya yao kwa ujumla. Kwa mfano, tunapima magonjwa ya zinaa ambayo Ni hatari kwa mtu ambaye ni mjamzito kwamba inaweza kupelekea kupoteza mimba. Kwa hiyo lazima kama atapimwa mama akagundulika nayo, ina maana kwa asilimia kubwa zaidi tunajua kwamba baba na yeye anaweza akawa nayo. Ni heri kwenye matibabu wakapata wote wawili, kwamba baba akatibiwa lakini pia na mama akapata.
Leo tupo live kupitia YouTube channel ya Habari Maalum TV. Unaweza ukaingia kule ukakutana na hiki ambacho kinaendelea hapa studioni, lakini pia unaweza ukaingia YouTube channel ya Kivulini Maternity. Unaingia tu pale kwenye YouTube, unaandika Kivulini Maternity Center YouTube, lakini pia unaandika Habari Maalum TV YouTube, unaweza ukatupata huko kote, unatupata tukiwa live hapa studioni. Kwa time hii hapa tunaangalia kuhusiana na ni mambo gani ya kuzingatia kwa mama baada ya kujifungua. Tunaendelea na maswali. Sasa Ana, huyu hapa kauliza, anasema kwamba mimi naitwa Stella, natokea maeneo ya Ngaramtoni. Anasema nilibeba mimba ikaharibika, nikapigwa operation, natakiwa nikae muda gani ndo nibebe nyingine?
Kwa mimba iliharibika akafanyia operation, sawa. Kwanza mimba ikiharibika, tunasema ikiharibika na ukamtoa mtoto kawaida, tunasema angalau basi miezi 6. Kwa kile kipindi cha miezi 6 ukae, lakini kwa kipindi hicho uendelee kupata zile iron labda, lakini pia tunashauri sana kufika kwenye kituo cha afya kwa ajili ya kupata ushauri zaidi, kwa sababu ziko sababu nyingi sana zinazopelekea mimba kuharibika, na ili isiweze kujirudia tena na tena na tena na tena na tena. Kwa sababu mimba ikiharibika labda kuna sababu iliyopelekea. Kwa mfano tu ashumu ni tunasema ile shingo ya kizazi haiwezi kuhimili labda kile kitu kilichoko kule ndani. Kwa hiyo lazima kuna matibabu ambayo utatakiwa kuyafanya. Kwamba imeharibika ni kweli, lakini je, ufanye nini kwa mimba ijayo basi ili isiweze kuharibika tena. Kwa hiyo tunapenda kushauri kwamba angalau ukae kwa miezi 6 kama mimba iliharibika kabla ya kubeba mimba nyingine. Lakini kama huyo mtoto ilivyoharibika ilitoka kawaida. Kwa hiyo kwa huyo aliyeuliza swali kwamba alifanyiwa operation, sijajua ni operation namna gani, labda kama mimba ilikuwa ni kubwa sana kwamba alifia tumboni. Lakini kama alifia tumboni na akafanyiwa operation pia asikae, yaani asizidishe, asipunguze miaka 2, angalau miaka 2 ili kukipa nafasi kile kidonda kipone. Kama ni kidonda kilitokea kwenye kizazi kwamba kipone na kizazi kirudi katika hali yake ya kawaida. Japo kovu litakuwepo, lakini angalau ule uponyaji wa kile kizazi huo umerudi kawaida.
Okay.
Kwa hiyo angalau miezi 6 kama mimba iliharibika, lakini kama ulijifungua, hata kama ulipoteza mtoto na ni kwa operation, miaka 2.
Sawa, hapa kaandika sema swali ni kwamba mtoto anapozaliwa akaenda choo muda mfupi tu tumbo likafunga wakati anashiba maziwa, je, kuna tatizo?
Tatizo lipo kwa sababu tunatarajia anavyokula lazima apate choo, kwamba kinachoingia chochote lazima kitoke. Na kinatokaje? Kwa njia ya choo. Ina maana kwamba atakapozaliwa tu na tumbo likafunga, huenda labda kuna tatizo limejitokeza, lakini tunatarajia kwamba angalau mtoto atakapozaliwa basi atapata kile choo cha kwanza ambacho mara nyingi kinakuwa cha kijani. Lakini pia mama anashauriwa hapo sana sana inaweza kuwa kwenye shida wakati mama kwa kumnyonyesha mtoto. Atakapomaliza kumnyonyesha mtoto, tunashauri amweke begani au amuinamishe ili yule mtoto acheue, apunguze ile gesi kule tumboni. Lakini mtoto atakapozaliwa asipate choo, kwa kweli hilo ni tatizo. Ina maana ile sehemu imefunga.
Okay. Sawa, swali jingine huyu hapa kauliza asema je, mwanaume anasema je, kuna wanaume wengine ni wabishi sana kwenda. Sasa mimi ni kama mama mjamzito natakiwa nichukue hatua gani ili tuweze kwenda wote hospitalini?
Kwanza kabisa lazima yeye mwenyewe awe tayari, lakini pia ikitokea kwa huyo ambaye ni mgumu, labda mama anaweza kutuhusisha sisi tukamtafuta huyo baba aenda tukamfikia mahali alipo. Kwa mfano Kivulini Maternity Africa tunatoa hiyo huduma. Ikitokea labda kuna shida zaidi tumeiona kwa mama, lakini tunahitaji kumuhusisha na baba, sisi kama Maternity Africa tuko tayari kumfikia yule baba mahali popote alipo. Lakini kama ni kwa sehemu nyingine, anaweza kushirikisha wale wahudumu wa afya kwamba akatoa labda namba ya simu au wale wahudumu wa afya wakazungumza naye kwa karibu zaidi, wakamuelezea umuhimu ni kwa nini wanatakiwa wote wawili wafike, kwa sababu muda mwingine kuna magonjwa baba anaweza akajitambua kwamba ana ugonjwa fulani, lakini mama asijue. Ndio maana tunapenda wakija kliniki, wakija kwanza kliniki au wakiwa wanahudhuria waje wote wawili, tutapata nafasi ya kuwapima na kuwaeleza afya zao zilivyo. Lakini sasa ikitokea kwamba baba anajifahamu, mama yeye hajui hali ya mwenzi wake, Inakuwa ni ngumu sana kwa ule baba kukubali. Kwa hiyo inahitajika counseling ya haswa. Yaani counseling ya hasa ili kuweza kumfikia huyo baba. Lakini ni muhimu sana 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 kwa afya ya mama na ya mtoto aliyoko tumboni.
Sawa. Kauliza anasema habari nyote hapo studio. Anasema mwanangu ana mwaka na mwezi mmoja kwa sasa, na alipofikisha miezi 7 alianza kula vizuri tu vyakula vinavyostahili kwa mtoto. Alipokaribia kuweza kufunga mwaka akapunguza kula, kwa sasa imefikia kiwango kimepungua kabisa. Je, anastahili kuweza kuachishwa kunyonya ili aweze kula?
Hapana. Sasa hapo tukimwachia tunakuwa kama tunamkomoa mtoto. Hapana. Sana sana kinachotakiwa labda ampunguzie kunyonya, lakini aendelee kumkazania chakula. Lakini pia anatakiwa aangalie ni chakula gani mtoto anakipenda. Ni kweli kwamba watoto wakishafikisha umri fulani huwa wanakataa kula kabisa, wanapenda sana kunyonya. Ni sawa kwa sababu pia nyonyo inakata kiu, lakini tunachokishauri kwa haswa, tunachokishauri kwa haraka, hebu angalia ni chakula gani ambacho ukimtengenezea mtoto anakipenda. Kwamba angalau basi awe hata kama utambadilishia, lakini katika mbadilisho huo kile chakula kwanza kiwepo. Lakini pia tunashauri afike hospitali zaidi. Huenda mtoto ana shida, amepata tatizo lolote, fika kwa ajili ya uchunguzi wa afya. Lakini pia kuna minyoo. Watoto wengi sana wana minyoo. Na kama nilivyosema kwamba watoto wengi wakishapata zile chanjo za mwanzo, mzazi hawakumbukagi kuwarudisha watoto kwa ajili ya kupata hizo dawa za kuzuia minyoo, la vitamini A, waga wengi hawarudishi. Kwa hiyo tunashauri sana sana angalau ukishampa angalau ile dawa ya minyoo, mtoto atapata hamu ya kula. Ile hamu ya kula lazima itarudi kwa sababu ikishamaliza ile minyoo mtoto atakuwa anapata tu njaa mara kwa mara.
Okay. Sawa kabisa, maswali bado ni mengi sana. Haya, tunaendelea. Huyu hapa kauliza anasema kwamba anasema shalom, anasema mimi sina mimba ila ilikuwa natumia uzazi wa mpango, maziwa yananijaa, nini shida?
Shida imejitokeza hapo ni kwenye hormones tu imbalance, kwamba hiyo njia ya uzazi wa mpango huenda aliyokuwa akiitumia ni yenye kichocheo. Sasa ikishakutana na kichocheo cha mwilini inaweza ikafanya zile hormones zikawa hazija balance vizuri. Kwa hiyo kwenye kubalance ikaibukia ni kwenye maziwa, kwamba maziwa yakawa whether yakawa yanatengenezwa kabisa, yanatoka wengine, lakini yakawa yanaumwa, lakini tatizo ni hormonal imbalance. Kwa hiyo kwa ushauri zaidi anaweza akabadilisha njia, akaenda kutumia njia ambazo hazina vichocheo. Kwa mfano njia ambayo haina kichocheo ni kitanzi ambacho kinawekwa kwenye mji wa mimba kupitia ukeni.
Sawa. Je, mtoto anapoenda choo kwa siku 3 na tumbo kufunga, je, kuna madhara gani? Naitwa Rose.
Asipoenda choo kwa siku 3.
Mtoto asipoenda choo. No, mtoto anapoenda choo kwa siku 3 na tumbo kufunga, je, kuna madhara gani?
Yaani kwamba akapata choo siku 3 mfululizo, kikafunga.
Alafu choo kikafunga.
Sasa ni choo cha namna gani na mtoto wa umri gani inategemeana, kwa sababu kuna kama kuharisha. Kwa mtu mzima tu kawaida akiharisha kwa mfululizo lazima ataka
Nadhani kwa sababu ni yule yule ambaye aliuliza, nadhani ni baada ya kuzaliwa.
baada ya kuzaliwa akapata choo, kwamba ina maana
Akapata choo kwa siku 3 labda mfululizo. Alafu baada ya hapo kikafunga kile choo.
kikafunga kwa muda gani sasa? Au labda kwa siku moja, kwa siku mbili, kwa siku mbili.
Tumsaidie labda pengine kwa siku moja au siku mbili.
Actually tunatarajia kwamba kadri siku zinavyoendelea kwenda, lazima atapunguza kupata choo. Kama alikuwa anapata kila baada ya saa moja, kila baada ya masaa mawili, anaweza kaenda akawa anapata masaa 4, au siku nyingine akajikuta anapata kwa siku mara moja. Lakini tunatarajia yule mtoto apate choo, ina maana labda kama kuna kitu alimpa labda kikasababisha kufunga choo, ukiacha maziwa labda alimpa maji au mwingine alimpa uji ndio kipelekea choo kikawa kigumu, lakini tunatarajia mtoto apate choo. Endapo itatokea hivyo, basi anaweza kumrudisha haraka sana hospitalini au kituo cha afya kilicho karibu na yeye.
Tumalizie na huyo hapa anasema anaitwa Janet. Je, unapojihisi kuwa mjamzito kuna umuhimu mkubwa kwenda kituo cha afya mapema?
Umuhimu ni mkubwa kwa 100%. Yaani ni umuhimu mkubwa sana sana sana. Kwanza sisi tunashauri kwamba mama aanze kliniki pale anapojigundua ni mjamzito, kwamba kama kutakuwa kuna shida yoyote inaweza kujitokeza, basi tutaigundua kwa haraka na kufanya matibabu, lakini kuweza kufanya uhai wa yule mtoto aliyekuwa kule tumboni ukaendelea. Kwa mfano, tunashauri mama aanze kuja kliniki kwa haraka ili aanze kupata zile iron supplements kama nilivyozungumza mwanzo kwamba kuna irons ambazo wakina mama wanatutumia, madini yale ya folic, vile ni vidonge tunawapa kila siku. Ukiacha kwamba vinasaidia kuongeza wingi wa damu mwilini, lakini pia vinasaidia kucorrect zile tunasema kwenye uumbaji wa mtoto labda kunaweza kukawa kuna upungufu umetokea. Kwa mfano mgongo ukawa uko wazi, akiendelea kupata zile iron na folic acid zinasaidia kufunga, kwamba kama kuna sehemu ya mgongo ilikuwa iko wazi basi itafunga, lakini kama kuna sehemu kwa mfano kichwa kikubwa inaweza kuzuia mtoto asizaliwe na kichwa kikubwa, kwamba ile iron ikacorrect pale mahali ambapo palitakiwa pafanyike hapa kufanyika. Ndio maana tunashauri sana sana utakapojigundua tu ni mjamzito, njoo anza kutumia. Kile kipindi placenta inaanza kutengenezwa ni kipindi cha muhimu sana, na placenta inatengenezwa kuanzia mimba inatoa mpaka wiki 18 tunatarajia itakuwa tayari imeshakamala.
Okay, tuhitimishe kipindi chetu msikilizaji. Naamini kuna mambo mengi sana ambayo umejifunza na maswali bado yapo mengi hapa, lakini sasa kwa sababu ya muda wetu naomba tufikie ukingoni hapo. Cha mwisho Anna, kuhusiana na nini cha kufanya kwa baada ya kujifungua kwa mama mjamzito, tukimwangalia mama mwenyewe na mtoto.
Kuhusu hizo huduma zote tulizozisema hapo ni za muhimu sana kufanyika kwa mama na kwa mtoto, lakini pia tusisahau kwenye swala la chanjo, kwa sababu kumekuwa kuna outbreak, magonjwa ya mlipuko mengi yamejitokeza. Nadhani hapa nyuma kama miezi miwili iliyopita kujitokeza na ugonjwa wa polio. Kwa hiyo ni muhimu sana mama kuwafikisha watoto kwenye vituo vya afya wakapata chanjo kama hiyo chanjo ya polio, chanjo ya kuzuia kifua kikuu ambayo kwa jina lingine tunaiita ndui. Kuna ugonjwa kama wa tunasema surua, measles, hizo chanjo zote zinapatikana, lakini pia hayo magonjwa ni hatari sana, yanaweza kupelekea mtoto kufa. Hizo huduma zote pia una uwezo kuzipata Kivulini Maternity Africa. Tunapatikana Ngaramtoni ya chini, kama unaenda airport upande ukiwa na barabara ya Kisongo mbele ya airport utaona bango letu upande wa kulia, utafuatisha barabara utafika hapo. Lakini kwa mawasiliano zaidi, kwa maulizo zaidi unaweza kutupigia kupitia namba zetu ambazo ni 0657 02 35 94, 0657 02 35 94, au kwa namba nyingine ambayo ni 0685
0685
30 83 21.
30 83 21.
Yeah, unaweza kufika pale kituoni, lakini kwa maulizo zaidi, kwa ushauri zaidi wa afya, unaweza kupiga hiyo namba na ukakutana na mhudumu wetu, atakusikiliza, atakushauri vizuri zaidi.
Sawa.
Karibuni sana.
Namba ni 0685 30 83 21, 0685 30 83 21. Narudia tena, namba ni 0685 30 83 21, 0685 30 83 21. Asante sana Anna Manawa, naamini pia tumetimiliza kila kiu ya kile ambacho kilikuwa kinawasumbua watu wengi sana. Nini ambacho anatakiwa kuweza kukifanya mama baada ya kujifungua. Asante sana kwa muda wako, Mungu akubariki.
Asante sana. Amina.
Msikilizaji, unaweza ukatupata pia kwenye YouTube channel ya Habari Maalum TV, lakini pia Maternity Africa. Unaweza ukapata tuseme ukarudia kuweza kutazama mafundisho haya ambayo tulikuwa tunatoa hapa Habari Maalum FM. Asante sana kwa kutuamini, asante kwa kuiamini Habari Maalum FM. Tufuatie kwenye YouTube channel ya Habari Maalum TV, lakini pia unaweza ukapata mafundisho haya kupitia YouTube channel ya Kivulini Maternity Center.